Mnatakiwa kusoma. Tunaelewana eh? Ndio. Wanangu msikubali chipsi za mtaani, zina gharama. Mmenielewa? Ndio. Wanangu chukueni tahadhari na vijana wa bodaboda mjini wanaowanunulia chipsi. Mmenielewa eh? Ndio. Wanangu zingatieni maadili ya Kitanzania. Wanangu kumekuwa na mmomonyoko mkubwa sana wa maadili wanangu, ambao umesababisha wanafunzi wengi mmekatisha ndoto zenu za kujipatia elimu na kuja kulisaidia taifa hili, lakini kuwasaidia wazazi wenu pamoja na ninyi. Wanangu mmesikia kitu kinaitwa usagaji? Ndio. Kinawahusisha watu gani? Wanawake kwa wanawake. Ndio. Na ile nyingine inayohusisha wanaume kwa wanaume inaitwaje? Inaitwa nini? Ushoga. Ni marufuku kwa wanafunzi kujihusisha na vitendo hivi vya umomonyoko wa maadili. Vinarudisha nyuma sana jitihada za serikali, jitihada za Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuboresha elimu hapa nchini. Wanangu niwaombe sana wanangu, kama kweli tunataka kuja kulisaidia taifa hili, tuachane na hivi vitendo. Ninyi mko mjini, tatizo la shule za mjini kunakuwa na mambo mengi sana, au sio? Ndio. Lakini sio kila kitu cha kuiga. Mambo mengi yako kwenye mtandao, lakini sio kila unachokiona kwenye mtandao ni cha kuiga. Wanangu mnanielewa vizuri eh? Ndio. Mimi mama yenu nawapenda sana. Nataka mtimize ndoto zenu. Lakini mtatimizaje ndoto zenu? Ni kuhakikisha mnafanya kile kilichowaleta shuleni tu, ni kusoma kwa bidii sana na kuachana na mambo mengine haya ambayo tumeyasema sasa hivi, mmomonyoko wa maadili. Afisa elimu amefanya kitu kizuri hapa. Mmeonyesha vitendo, maeneo ambayo hamtakiwi kuyashika, mtu akayashika. Ni eneo lako, mwili wako ni hekalu, au sio eh? Ndio. Yaani hatakiwi mtu kuushika ovyo ovyo. Uwe mtoto wa kiume, uwe mtoto wa kike. Mapenzi shuleni hayaruhusiwi. Mnanielewa wanafunzi? Ndio. Mnanielewa kidato cha 4? Ndio. Kidato cha 3? Ndio. Cha pili? Ndio. Na wanangu form 1? Ndio. Mmenielewa vizuri eh? Ndio. Ni marufuku kujihusisha na mapenzi shuleni. Ni marufuku. Lakini pia mapenzi yametofautiana. Kuna haya mapenzi ya jinsia moja ambayo taifa letu, serikali yetu inapiga vita kubwa sana. Hamruhusiwi nyinyi watoto wa kiume kuwakuta watoto wa kiume mnabusiana, ni marufuku. Unamshika mwanaume mwenzako kwenye makalio, hairuhusiwi. Ni mmomonyoko wa maadili, ni kosa kubwa sana. Mnanielewa eh? Ndio. Watoto wa kike mnakumbatiana, mnabusiana, inahusu? Jamani, inahusu? Haihusu. Haya mambo hayaruhusiwi.